Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalatu wassalamu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baad. Naam, basi hapa leo tunazungumza Sheikh Suleiman Alawi Allah arham. Tuliwahi kuzungumza mwanzo namna alivyokuwa Sheikh huyu na mambo aliyofanya. Leo tunazungumza yale mambo makarama ambayo kafanya Sheikh Suleiman Alawi Allah arham. Sheikh huyu kama tulivyozungumza mwanzo ni alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, na vile vile alikuwa akiwatibu watu matibabu mbalimbali kwa kutumia Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao watu mbalimbali walifanikiwa katika dawa hizo. Na vile vile alikuwa mwanachuoni huyu akiwasomesha wanafunzi wa aina mbalimbali ili ile ilmu iendelee kwa watu wengine. Basi inakuja hapa shekhe mara moja kwamba shekhe huyu kama unavyojua kwamba kule Zanzibar kabla yatokezea mapinduzi, unafahamu kulikuwa na chama ambacho kilikuwa ndo kinatawala kwa tuo, ilikuwa chama cha Hizbu, nafahamu. Na akaambia wakubwa wa Hizbu kwamba hii bendera mlioifanya jogoo huyu muondoeni katika bendera. Nafahamu huyu katika jogoo katika bendera muondoeni. Nafahamu hakumwambia mtu mkubwa mmoja wala wawili watatu, alizungumza nao wengi, akawaambia kwamba hii bendera, huyu jogoo mtoeni katika bendera, ekeni chochote lakini msiweke jogoo. Hawa watu ambao walikuwa wasomi wakasema, hawa mashehe tu bwana, mambo mengine tena yamezidi. Nafahamu yaliyopita yanayopita, kila mtu anajua yametokezea nini. Baada ya mwezi mmoja bendera ikaanguka chini, yaliyotokea yanajulikana vizuri sana. Kwa hivyo haya ni maneno ya mascholas, na siku zote naambua mascholas, elimu ya mwanachuoni bora kuliko damu inayomwagika ya shuhada. Mwanachuoni shakwambia kitu hichi si kizuri, basi ujue kitu hichi si kizuri, anakuambia kwa sababu ya maslaha. Basi kutoka kusikilizwa kwa Sheikh Suleiman Alawi, yaliyotokea Mwenyezi Mungu anajua zaidi, mwenye elimu ndo anajua. Lakini hapa utakuta kasema na kahisi kwamba lazim kuna kitu si kizuri, na ndio maana akawaambia na yaliyotokea yametokea. Mwanachuoni huyu alikuwa akifanya tiba mbalimbali za watu ambao walikuwa wakiumwa. Hata mara moja kuna baniani moja alitafuta dawa kwa watu wengi sana, hata kwa dini yao alifanya dawa, lakini mkewe hakutibika, akapata tabu sana, hakutibika. Mwisho akaenda kwa Sheikh Suleiman Alawi na wakati mkewe akatibiwa na hajachukua muda akapona. Basi mtu na mkewe wote wawili walitoa jambo la mwanzo, walitoa shahada wakaslimu. Walislimu walipona mbali, mara muda mrefu wanahangaika na wanatafuta dawa sehemu mbalimbali, wamekwenda za kidini za nini, basi haikuwafaa. Lakini Sheikh Suleiman Alawi akawatibu mkewe na akatibika. Sheikh Suleiman Alawi alikuwa ni hodari sana na makarama yake. Mara moja inakuja kwamba hata alipokuwa katika msikitini walikuja kuchukuliwa, walifikiriwa vibaya mashekhe ndani ya msikiti, wakachukuliwa mashekhe wote msikitini, lakini walipoingia watu kuwachukua yeye hawakumuona kabisa, nafahamu, na yeye anawaona lakini wao hakumuona, wakachukuliwa waliochukuliwa. Na baadaye baada ya siku mbili ikajulikana kwamba mashekhe wamekamatwa, unafahamu. Rais akatoa amri kwamba kamtazameni kwanza Sheikh Suleiman Alawi yupo katika ufungo, kwa sababu yeye alikuwa hajui. Kwenda kutazama, akaambiwa Sheikh Suleiman hayupo. Basi akaambiwa mashekhe wote watoeni, wote watoeni, hakuna jambo lote lilikuwepo, wakatolewa wote. Basi hawa walikuwa ni watu ambao walikwenda msikitini, shekhe hakumuona na shekhe yuko pale pale, yeye anaona, wao hawamuoni. Subhanallah, huyu ndio alikuwa Sheikh Suleiman Alawi na mambo yake. Na mtu mmoja alikuwa jirani yake Sheikh Suleiman Alawi akikaa naye, alifariki pale pale Mkunazini. Baada ya siku mbili tatu, mwanawe akapita kumwamkia Sheikh Suleiman Alawi. Sheikh Suleiman Alawi akamwambia mwanawe kwamba hapa mtaani tumeondokewa na walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia Sheikh, sijakufahamu. Akamwambia hapa mtaani tumeondokewa na walii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia wali gani huyo? Akamwambia babako.
Yule kijana akaanza kulia tena, akamwambia baba yangu mimi alikuwa wali. Akamwambia alikuwa wali, kwa nini usituambie Sheikh? Akamwambia wali huwezi kumjua, wala wali hatangazi kama huyu ni wali. Wali wenye kujua, watu wanakujua, na Mwenyezi Mungu anawaficha, huwezi kuwajua hivi hivi. Subhanallah. Yule kijana akalia sana, akamwambia babake, akamwambia babako huyu alikuwa ni wali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakujisifu yeye kama mimi nani mimi nani, la, anamwambia babako alikuwa wali katika mtaa wetu na tumempoteza wali katika mtaa huu. Allah arham Sheikh Suleiman Alawi. Basi haya ndo mambo yaliokuwa, na vile vile Sheikh huyu na aliwafundisha wanafunzi wengi sana, ndio mpaka sasa hivi wapo wengine na wao wanaendeleza mambo ya dini, wanamjua sana mambo yake alikuwa akiyafanya. Na mtu mmoja alikuwa naye siku moja, mara moja pamoja alikuwa naye Sheikh Suleiman Alawi, anazungumza naye amesimama, akamwambia wafuate hawa watu mpaka wapi wanakwenda mwisho, alafu njoo niambie mimi wameishia wapi. Yeye jamaa akastajabu, akawafuata wale watu. Wale watu wakawa wanakwenda sehemu za Forodhani, watu watatu pamoja, akawafuata wakafika mpaka baharini pale Forodhani pale mbele, watu ambao walikuwa Unguja pajua, palikuwa pana mzinga mmoja umewekwa, kuna vidaraja vitaingia baharini. Wale watu wakateremka kwenye vidaraja wakaingia baharini na nguo zao. Yule kijana akatoka short bio, naona hawa watu wametumbukia hivi, maana kama samaki na nguo zao. Akarudi mbio kwa Sheikh Suleiman Alawi na kwenda kumwambia wale watu nimewafuata, mwisho wao wametumbukia baharini, wala sikuona wameishia wapi, wameingia baharini lakini hakutoka. Unafahamu Sheikh Suleiman, watu gani hawa? Akamwambia wale watu wale walikuwa ni majini wale, si watu wa kawaida. Unafahamu, walikuwa majini wale watu, si watu wa kawaida. Subhanallah. Kwa nini Sheikh akamwambia mimi nilikuwa nataka kukusomesha kitu tujue. Basi huyu ndio alikuwa Sheikh Suleiman Alawi na mambo yake, na watu wengi wamepata tiba. Na kuja mtu mmoja alipata vile vile tabu za hospitali, alipata maradhi, basi akanatibiwa, hakupata nini tibabu. Mwisho akaenda kwa Sheikh Suleiman Alawi, akamkuta dirishani msikiti Gofu, akamwambia Sheikh, naumwa na sasa hivi muda mrefu natumia dawa sijanifaa, hakuna chokipata. Akamwambia hebu nionyeshe mikono yako hivi, nionyeshe mikono yako, nione makucha yako. Nafahamu. Akamuonesha mkono wake, akaona makucha yake, akamwandikia dawa pale pale, akamwambia nenda maarufu kwa Unguja kwa Salma dawa, kanunue dawa hizi. Akamwambia Sheikh nini? Akamwambia wewe una homa, wewe una homa ya una homa manjano, nenda kanunue dawa, tumia hivi hivi, tumia. Anasema Abu Dhin wake katumia, kashapona. Allahu akbar. Hawa ndio walikuwa maulama ambao Mwenyezi Mungu kawapa elimu zote kama hizi. Mwenyezi Mungu arhamu. Na mwisho wa Sheikh Suleiman Alawi alikufa. Sisi tulikuwa jirani Sheikh Suleiman Alawi nyumba tatu, na katika kitu nilichokiona jeneza lake linatoka katika msikiti Gofu, lilikuwa linatoka mbio sana kama kishada mfano wake vile. Watu wengi, wanawake wengi wametoka nje ambao wana kamala hatujapata kuona sisi zama hizo, wamevaa maninja, wamekaa kwenye mabaraza, kwa heri bwana, kwa heri bwana. Hiyo ndio kwa mwisho wa Sheikh Suleiman Alawi katika kitu tulichokiona. Mwenyezi Mungu amrehemu yeye na maulama waliopita na jamii muslimina. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.